Hali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kalima Story pamoja na familia ya Diamond Platnumz na ZUCHU mwenyewe. Kalima Story ameibuka na ujumbe huu baada tu ya kauli hizi za familia hii ya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz pamoja na mama yake mzazi ambaye ni Mama Dangote. Kauli ya familia hii, yani mama mzazi pamoja na mwanae kipenzi ambaye ni Diamond Platnumz, zimemuibua Kalima Story. Familia hizi kwa nyakati tofauti tofauti wamemkana ZUCHU. Tukianza na Mama Dangote alidai ya kwamba hatambui kama mwanae yupo kwenye mahusiano na ZUCHU, lakini leo hii Diamond Platnumz anakuja kutujuza na kudai ya kwamba yeye yupo single, yupo single. Sasa Kalima Story amekuja akatia neno kwenye moja ya kauli hizo. Tutaanza kunukuu kauli ya Diamond Platnumz amefunguka nini, alafu tutatazama Mama Dangote na yeye pia amezungumza nini. Diamond Platnumz alianza kwa kusema kwamba from today on, ningependa niwatangazie rasmi kuwa I'm single. Sideti wala sina mahusiano na mwanamke yoyote. Hivyo nisiwekewe mwanamke yoyote kama mwanamke wangu. Itakapotokea kudeti ama kuwa na mahusiano nitawajuza ama kuwatambulisha. Itakapotokea kuwa na mahusiano nitawajuza ama kuwatambulisha. Amalizia kwa kusema kwamba as I always do, kama mimi siku zote ambavyo huwa ninafanya. Hiyo ndio ilikuwa ni kauli ya Diamond Platnumz. Alafu tutazame kauli hii ya Mama Dangote. Mama Dangote alizungumza nini? Mama Dangote ni video ambayo ni hii hapa.
Yaani hajamleta kwamba ZUCHU bwana huyu.
Hajawahi kuniletea ZUCHU anataka kumuoa. Mimi ZUCHU kwanza najua msanii wake. Anaweza ukata na wanawake hata 100. Mungu hajaamrisha kuoa. Mimi nachojua mimi mchumba yule aliyopeleka mahari.
Watu wanajua kwamba Diamond na ZUCHU wanatoka kimahusiano.
Wanajuaje? Wanaokuja chumbani. Dunia hii toka imeanza Nasibu kuanza mziki, hakuna mtu asioambiwa bibi yake.
Unafikiri ZUCHU anajisikiaje hizi kauli zako unazoongea?
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m. on Wasafi TV.
Nafikiria umeweza kutazama kauli za familia hii. Mama Dangote anadai ya kwamba hamtambui ZUCHU kama mpenzi wa Diamond Platnumz, ila anachojua yeye na kukitambua ni ZUCHU kuwa ni mfanyakazi au ni msanii wa mwanae kipenzi ambaye ni Diamond Platnumz. Kali yeye akaja akasema kwamba nimelia usiku kucha. Baada ya taarifa hii kumfikia Kalima Story, yeye amelia usiku kucha, akaeka emoji za kulia kisha akamalizia kwa emoji zake safi kabisa za kushika mikono kichwani. Yani amelia usiku kucha, analia. Kwa nini familia hii inamfanyia haya king'ang'anizi, inamfanyia haya binti wa watu, mtoto wa watu? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba, akaandika maoni yake kwenye ukurasa huu wa Kalima Story akisema kwamba Januari kabisa mtu anachukua anatangaza yuko single wala hadeti. Oh, Januari. Mtu anakwambia nipo single wala sideti na mtu Januari hii kweli? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wapi king'ang'anizi, Mange atakuwa kafurahi huko alipo. Lakini Mange kuna jambo huku king'ang'anizi kang'ang'ana. Lakini mimi nimezimia mara 6. Oh, baada ya taarifa hii unaambiwa yeye amezimia mara 6. Hii ni kiki tu, labda moja kati yao anataka kutoa wimbo, na pia si unajua Marioo na Konde wametoa songi na inahiti, wanataka kuizima. Hii ni kiki ya kipuuzi sana. Hii ni harusi inapangwa, lakini ZUCHU atajua hajui. Lakini sisi inatuhusu nini sasa? Sisi inatuhusu nini sasa? Lakini huyu hapa akaja akasema right time ZUCHU, acha ufala, piga kazi, achana na haya mambo. Mondi muongo anaandaa drama za Netflix. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ZUCHU anasemaje kwani yeye nyinyi nyie jamani, mkisikia dogo kajinyonga basi mjue kwa sababu ya mapenzi. Lakini wengi wanadai ya kwamba Huenda ni kiki. Kuna jambo ambalo siku za hivi karibuni litatokea. Huenda ikawa ni kiki ya nyimbo, huenda ikawa kuna jambo kubwa sana Diamond Platnumz anajaribu kutuandaa mashabiki zake, kuwaweka mkao wa kula. So unamjua Diamond Platnumz ni mzee wa madrama mengi mengi, huenda kuna jambo kubwa sana. Lakini hizo ndo zilikuwa kauli za familia hiyo ya Diamond Platnumz kuhusiana na Zuchu. Zuchu kwa sasa sio mpenzi wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hata yule kigogo ambaye Diamond Platnumz alimpiga mkwala ni wakati wake sasa. Kwa sababu jimbo liko wazi, ni wakati wake sasa kugombea. Aendelee kutuma proposal kwa Zuhura. Andika maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.